Naye Rais William Ruto amezindua rasmi maonyesho ya 25 ya biashara ndogo na za kati yanayojumuisha biashara kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, Rais alisema kuwa uchumi wa Kenya umeimarishwa pakubwa na ukuaji wa biashara hizi, huku akisisitiza kuwa serikali itaweka juhudi na sera za kunufaisha biashara za aina hizo.
Kenya imekuwa mwenyeji wa maonyesho ya 25 ya biashara ndogo na za kati kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa na lengo ya kutafuta jinsi ya kuboresha sekta hii muhimu. Maonyesho hayo ambayo pia yanajulikana kama maonyesho ya Jua Kali yanaashiria miaka 25 ya ushirikiano wa mataifa ya Afrika Mashariki.
Let's clap for her as she comes on the stage.
Kwa mara ya saba sasa, Kenya chini ya uongozi wa Rais William Ruto ilipata nafasi ya kuwa mwenyeji, wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti wakionyesha kwa madaha ubunifu na mchango wao katika ukuaji wa sekta hiyo.
Yes. Mother and father raising a family.
Katika hotuba yake, Rais Ruto alikiri mchango wa MSMEs katika ukuaji wa uchumi wa taifa, akisisitiza haja ya kuwekeza miundombinu ya kisasa, teknolojia pamoja na sera zitakazowezesha upatikanaji wa mikopo yenye gharama nafuu ili kufungua uwezo kamili wa ukuaji wa biashara za MSMEs.
This gathering is a compelling validation of micro, small and medium enterprises that remain the pillar of our economies. They are the engines of job creation, drivers of innovation, and anchors of industrial growth, and the driving force of our shared prosperity, not just as a region, but also as a continent. Looking at the enterprises that are exhibitors in this fair, many of them require not so much capital. They just need to enhance the finesse of what they are producing. We just need to support them the last mile. That last mile is what common user facilities can do.
Kwa upande wake, waziri wa biashara ndogo na za kati Wycliffe Oparanya alitaka serikali kutilia maanani baadhi ya hoja walizozungumzia tarehe 10 mwezi Julai mwaka huu kama njia ya kukabiliana na changamoto wanazopitia wafanyabiashara kama vile ukosefu wa soko na baadhi ya sera ambayo yamekuwa vizingiti kwao.
Three areas were agreed: access to finance, and you know what we are doing as a country in that particular area. The other one was digital transformation. You know how important that area is for our country. And the last one was green technology financing. Those are the three critical areas we agreed during the ministerial conference, global ministerial conference in Johannesburg. But as Kenya, we have added on market access. That is very crucial for our people. And you remember when you were out there, most of those traders were talking about market access. The meeting emphasized the importance of accelerating digital transformation by expanding access to reliable digital infrastructure, promoting digital skills development, and fostering innovation friendly regulatory environments.
Kutokana na maonyesho haya, huenda Kenya ikavuna pakubwa kama vile kupata upanuzi wa soko katika mataifa ya Afrika Mashariki, kuimarika kama kitovu cha biashara barani Afrika na faida nyinginezo.
Na ni kama muhindi ako na ndevu.
Anaona mbali.
Lakini Kingi walikuwa na
Kitambo walikuwa na mustache.
Maonyesho haya yanatarajiwa kuendelea hadi tarehe 16 mwezi huu. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.